Kitu wenu nimemwacha hapa ni kufunga kulala mapema leo. Unasikia hiyo? Mbona kama kelele hivi? Alafu sauti kama nazifahamu. Kuna nini au kishawaka?
Ila kweli maana nasikia sauti na hatua. Itakuwa kuna mtu kavurumushwa huko. Sasa kama sio mwenyekiti, itakuwa yule Kayumbo. Ehe.
Mungu wangu. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa kabisa. Mpaka nishaanza kuogopa. Nitakuwa kishanuka huko. Vipi kama mzee akija huko? Si ndo tayari mimi nashanyantwa mtoto wa watu.
Na wewe vipi? Mbona tetemeka paka kipara? Ona jicho lilivyokutoka sasa. Yaani sio nyanya ni tikiti. Yule mzee aje kukufanya nini? Mimi nachojua yule mzee mpaka mumkoroge. Sasa aje tu from nowhere aje akushenyente akuvurumushe. Si mpaka umemfanyia kitu.
Wewe unaongea tu kwa sababu je kushenyeni. Yule mzee anaweza akaja hapa. Yaani hapa nahisi tu maini anataka kunitoka, sio tolo. Mpaka maini anataka kunitoka. Maana yule mzee hapana varangati lake. Wewe unaongea tu. Yaani hapa nawaza akija hapa. Yaani nitakimbia mpaka kipara kitoe jasho.
Hapa kwanza inabidi nicheke kwanza. Yaani ina maana yule mzee aishakuwa kama vile sumu, sijui ni hatari gani. Mlimfanyaga nini yule mzee? Muoneni sasa mnavyokuwa vijana jamani. Leo hivi vijana mnakuwa hamna amani. Mkikaa hivi kidogo tu unawaza kushenyendwa tu ufyatuke mbio. Kweli?
Mimi najua basi. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa sijui mzee wamemfanyeje. Sio alimkoroga na nini? Mimi mwenyewe nilifika pale, unakumbuka wewe mwenyewe ndo uliniambia kwamba sasa hivi mzee kacharuka, ho ni mwendo tu wa kushenyenta varangati. Yaani pupupile pupile tu. Mimi mwenyewe sielewi. Na sasa hivi hapa ndo nawaza ni vijana wote anajumlisha. Sasa sijui tumemfanya nini.
Yaani sasa hicho ndo kinachonikereketa hapa. Yaani nashindwa kuelewa yule mzee walimfanya nini? Ila itakuwa mwenyekiti ndo anajua. Ila kuna kijana mmoja kielele kielele yule Jumbe. Itakuwa yule anajua kila kitu, atakuwa chanzo. Sababu yeye na mwenyekiti hapa na hapa ndo alikuwa ameshupalia kweli hili swala.
Basi itakuwa tumeponzwa na bwege mmoja tu. Kwa sababu haiwezekani huyu mzee alikuwa kawaida tu ana shida. Sasa haiwezekani kacharuka na rafiki yake hatajulikani alipo. Yaani hata sijui kinaendelea nini jamani. Yaani kijiji kinakuwa kichungu, yaani utafikiri kuzimu.
Sasa ndo lisha korogwa, imebakiwa kulinywa tu. Na mnaolinywa ni vijana wote. Hasa hasa wewe, sijui yule yule Kayombo, sijui nani nani, wote. Kwa sababu yule mzee hana masihala. Ni mwendo wa kushanyenta, ni vumbi patashika. Na nilitaka nishangae. Yaani siku hii ishe bila kelele patashika patashika.
Yaani mimi paka kipara kinanichemka. Hasa mimi nimefanya nini kama kijana? Tena maskini Mungu hata sikuwepo. Nimeenda zangu sijui huko kwenye harusi ya huko. Nimerudi hapa nakutana na varangati. Yaani hata sijui chanzo kimeanzia wapi. Mimi nashangaa tu mzee yoyote ile mbele yake tu anaruka naye. Yaani hata sijui ni nini au alimloga.
Nini? Amelogwa? Kuna kumloga yule mzee? Yule mzee ni chuma cha Mjerumani. Yaani vijana wote hapa tumemkuta na baadhi ya wazazi wetu. Yaani ndio ujue sasa lisha korogwa hili, na kama limekorogwa ndio mlinywe. Na sipati picha umbea atakokuwa na upata.
Yaani watu tuko kwenye matatizo, wewe unawaza umbea. Na siku ukiolewa wewe, nitakunya kuzunguka mipaka ya kijiji yote mpaka milimani hapa.
Utakunywa kwenye mipaka ya kijiji?
Yaani nilibakia kidogo tu, ningekamata hata upunje wa mtu, wangenitambua mimi ndo nani. Haiwezekani watoto wa juzi hapa na hilo ni mwenyekiti na midevu tu, hamna lolote lile. Nakuja mimi kunipiga mkwala hapa. Hapa nyumbani kabisa, kijiji changu hiki kiko mkononi hapa. Bahati hao washenzi hao. Na kuanzia sasa hivi nitakuwa siongei sana. Yaani nikikutana nao tu ni kushenyeta, kubalabula, kugeuza, kamata zika. Mpaka heshima itarudi hapa. Maana wananichukulia poa mimi. Nakuwa mtaratibu, wanakuona kama vile sijui mayai, sijui nini. Sasa kuanzia sasa sina stori nyingi. Ni mwendo wa mishenyento tu mpaka kijiji kinyooke hivi. Au la sivyo wahame kijiji. Yaani nikae kuumiza kichwa kisa watoto wadogo hivi ambe hata kwenye kiganja hawakai. Yaani we subiri. Hasa hasa yule mwenyekiti yule. Ana bahati, ningekamata zile ndevu, ningemnyoa kwa kucha yule. Hata kuniletea mambo ya ajabu mimi.
Kanikuta hapa kwenye kijiji legend. Hapo mnafika kuniambia oh, sijui oh, tabia nini sijui nini, kukopa kitu gani? Sasa hivi ni mwendo wa kushenyenta. Ila na huyu mzee Side huyu, yani ameondoka, ananiachia msala mimi huku. Hajui kama kijiji kizima mimi kinaanza kunishushia lawama zake mimi. Sasa ngoja, yakinishinda huku namfuata na yeye kule namleta, au la sivyo kitaeleweka hapa. We mtoto, una maana gani unavyosema utanizika? Una maana gani? Hauna maanisha unataka kuniua? Hautanifanyeje? We binti wewe.
Hey, hilo jicho mbona bado? Nakwambia hilo jicho utalitoa lote hivi, utalishika hapa. Ndio nimeshakwambia we mzee, kama hutaki kuondoka hapa, basi sisi tutajiandaa kukuzika. Si unanielewa?
We mtoto unaniambia maneno haya. Hivi mwanangu yuko wapi kwanza? Wewe Side, unamsikia mke wako huyu binti Komwe?
Huyu mzee anasemaje tena?
Anasema kwamba sijui atazika nisipoondoka. Ana maana gani? Kama alivyosema Chiku, hivyo hivyo, kila neno alilolisema sahihi. Toba roho yangu. Nyinyi watoto kumbe wauaji nyinyi. Yaani mpaka mwanangu anasema hivi. Kwa ina maana ndo hatua mliofikia hiyo. Mpaka kuanza kuuana sasa hivi, kuzikana, si ni ndio?
Aha, wewe sinavyokuambia kwamba mimi mama mjengo hunielewi, unakaza fuvu na hicho kipara chako hicho. He, ndo hivyo sasa. Nachokisema mimi ndicho kwenye hii nyumba. Si unanielewa we mzee?
Yaani mimi nawaambiaje? Kama mmepanga kuniua, mniue tu. Tena kama na hivi wewe ni kama binti yangu mimi. Sasa kama mnataka laana, niendeleeni tu kunitishia hivyo. Maana nyinyi sijui mnanichukulia nini. Mimi nimekuja hapa kwa upendo, ila nyinyi mnanionyesha roho mbaya, mnanitishia. Kwa hiyo tumefikia huku jamani.
Hapa hakuna aliyesema kwamba atakuua. Tumekwambia tu kwamba usipoondoka tutazika. Sasa wewe sijui tutamzika nani, ila ndio hivyo tushakwambia uondoke. Si unanielewa mzee? Wewe ni baba mkwe wangu lakini hujitambui, una mambo ya hovyo. Yaani wewe ndio umekuja kutuvuruga kabisa. Kocha msingi ni bora tu ufanyaje? Uende.
Ila hata hivyo hamna. Siwezi kukaa kinyonge, sijui kisa mnitishie, sijui nini. Nasema hivi, labda mniulie hapa hapa. Mimi hapa sichomoki na ndio nimeshafika. Sijui kama hiyo sijui mnasema mtazika, unaongea huko unaniangalia mimi, alafu unasema sijui sijajua kumzika nani. Mimi najua unamaanisha mimi na hapa sichomoki.
Hivi kumbe wewe mzee huelewi eh? Unakaza hicho kipara eh? Masikio huna. Eh, unasikilizia kwenye kipara si ndio? Basi sawa, endelea kukaa, lakini mwisho wa siku ukumbuke tu kwamba nilishakwambia mapema, maana nilishakuchoka we mzee, nimeshakuchoka baba mkwe, unanielewa?
Yaani sio kwamba sielewi, yani sitaki kuelewa, na sio kwamba sisikii, na sitaki kusikia. Na mimi ndo nishasema hapa sichomoki. Mkitaka mniue, sijui mnifikie hapa hapa mniziki, sawa tu, lakini hapa siondoki, ndo nimeshafika kwa mwanangu.
Yaani sio mimi tu, yaani hata mwanao mwenyewe kashakuchoka na hilo gubu lako, yaani kakuchoka kabisa, hataki hata kukuona. He, hasa jiuliza kwa nini ndo nimekuja huku yeye hajaja.
Si ni vile kwa sababu nilikuwa nakuita wewe uje upike tule. Sasa kwani kwa nini nimsumbue mwanangu? Mimi najua mwanangu ananikubali, ametulia huko.
Yaani unachokiongea kinapishana mpaka na macho yako. He, ni jinsi gani ulivyo unapishana na nafsi yako na hicho kipara chako. Ndio hivyo, mtoto wako mwenyewe hakutaki, kakuchoka. Si unanielewa we baba we?
Kama kanichoka kimpango wake, ila mimi hapa sijapachoka sasa.
Unasemaje we mzee?